Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba yu bukheri wa afya, mwenye siha tele. Na kwa wewe ambaye kwa namna moja au nyingine una mushkil na changamoto katika siha na afya yako, basi insha Allah tunakutakia kwa Mwenyezi Mungu aimarishe siha yako, arejeshe utendaji wako wa kawaida wa kila siku na uendelee na kazi zako. Langu jina ni Hemedi Lubumba na nile naye hapa ni mzee wetu Mzee Stambuli, mchambuzi mbobezi na mtafiti wa masuala mbalimbali ya kijamii. Na lengo la kuwepo hapa ni kuendelea katika makala yetu ya 14 juu ya mzozo wa Israel na Palestina. Tunajifunza nini? Kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza katika makala 13 zilizopita, na leo tuko katika makala ya 14 tukiendelea kutizama baadhi ya engo ambazo tunaweza tukajifunza kitu kwa maslahi ya jamii pana ya ubinadamu. Na mwalimu wetu ni Mzee Stambuli. Ni matumaini yangu kwamba utaendelea kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu, tuendelee kufaidika na mzee wetu. Mzee Stambuli, karibu tena.
Asante sana. Shukran nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Shukran za ziada ni kwa wakuu wa idhaa ya IBN TV Africa na ndugu Sheikh Ahmed Jalala za samani, Sheikh Ahmed Lubumba.
Naam.
Na mwisho kabisa nawashukuru nyinyi ambao huwa mnatufuatilia kwa makini kila kipindi akiwapiti na mnataraji kufaidika, na natumai mnafaidika. Shukran sana kwa kuwa nasi kila wakati, na nachukua fursa hii kwa mkuu nyote, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni.
Asante. Mzee Stambuli, ukiutizama mzozo wa Israel wa Palestina katika uchambuzi wa baadhi ya wachambuzi, kuna watu wanaona kama ni mzozo una sura ya ubaguzi wa kidini, wengine wanaona kama una ubaguzi wa Uarabu na Uzungu, na wengine wanafika mbali zaidi, lakini sura ya ubaguzi inazungumzwa. Tuanzie hapa katika muktadha wa ubaguzi.
Ile iliko na kwa wale ni kwenye damu, kwa sababu wanafuata mafundisho yao ya Talmud ile, ni kwamba wao kama ni Jews, wengine ni Gentiles, ni kama sisi ni waungwana, wengine ni watwana, wengine yote hata mzungu, lakini kama sisi ni mtwana wetu. Lakini tena nakuambia kila mara kwamba lakini Uyahudi ni mpana, wako watu ambao ni weusi wa Afrika, ni Waislamu, lakini wana tabia kama hiyo. Yaani yeye kila mwingine yote asiye yeye ni mtwana wake, na ni tabia mbaya. Lakini ni jambo ambalo halianzi leo.
Ndio.
Watoto wa Adamu walianza mambo hayo. Kwa hivyo ilikuwa ni kama funzo tu kwamba kutakuwa na ikhtilafu hii, na wale ni baba mmoja mama mmoja.
Moja.
Sasa Mwenyezi Mungu ana hikma, ndio unaona Qur'an al-Hakim ni yenye hekima sana ile Qur'an, na ya hukumu pia kwa hikma yake. Sasa ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu sisi tunapoyazungumza haya, sisi mfano wetu bora sana ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na yeye amesisitiza mpaka karibu kuondoka, anaonyesha hakuna ubora wa mweusi kwa mweupe au mweupe kwa mweusi, Mwarabu kwa asiye Mwarabu au asiye kwa Mwarabu.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa Mwarabu.
Ubora wako kabisa ni kwenye takwa yako, ni katika kuwa uko hadhir, wewe wajua Mungu yuko na wataka radhi yake. Hapa ndipo unapopata ubora. Na mimi napenda sana hutuba ya Jaafar bin Abi Talib alipokuwa azungumza na Najash kumweleza kwa nini wamekuja kwake Ethiopia, Habashi,
Na wakati huo Ethiopia ni watu weusi
weusi
na kiongozi wao mweusi.
mweusi pia. Na lakini Mtume amewaahidi sahaba kwamba nendeni, atawatendea haki ingawa si Muislamu.
Nukta ya pili hiyo.
Sasa pale Jaafar alipopewa fursa baada ya Amr bin al-As, wakati huo hajasilimu Amr bin al-As, alipokuwa ashakuja na zawadi kumhonga yule mfalume, yule akamsikiza nini, lakini akamwambia la. Ndio hapa nikakwambia Uislamu una namna yake, lazima yule kama mfalme amewaekea majasusi kufuatilia watu wazuri, na alikuwa asharidhika kiasi cha kuwatendea haki kwa no hivyo alivyosema huyu, no, mimi nina shaka mimi, maana nawaona kutoka waingia hawa.
Kwa hivyo akamwambia, bana, nishakusikia na shukrani kwa zawadi zako, lakini nakuomba jambo moja, nitakawapa fursa nao ajieleze, na wewe keti hapa hapa na ujumbe wako, sikiza. Sasa mimi kila siku nasisitiza, hususan kama nataka kuzungumza sura ya Al-Alaq, naitolea khalfia hii, kwa hii ndio iliyopeleka Mungu amlinganie Mtume Al-Alaq aya 5 za mwanzo. Haya maelezo ya Jaafar ibn Abi Talib ndio yana uzito wa kukufahamisha kwa nini Mungu alimlingania Mtume aya 5 za mwanzo sura Al-Alaq. Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hizi aya 5 sababu yake ni hii khutba, inabebwa kwenye hii khutba ya Jaafar bin Abi Talib.
Eja.
Alipomwambia jieleze, Jaafar anasema hivi na nanukuu mimi: ewe mfalme, sisi tulikuwa watu jahili, yani watu wapuuzi mno, na tuliishi kama hayawani.
Ndio.
Nataka kila mmoja anayesikiza achukue hizi nukta azipime, ajue Maka ilikuwaje, ndio Mungu akampa kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenye nguvu miongoni mwetu walikuwa waishi kwa kuwinja wanyonge miongoni mwetu. Hatukutii kanuni wala sheria yoyote, wala hatukutambua mamlaka yoyote isipokuwa ya nguvu tu. Tulikuwa tuabudu sanamu walioundwa kutokana na mawe ama mbao, na wala hatukujua lolote kuhusu hadhi ya utu. Kisha Mola kwa rahma zake akatuletea mjumbe wake ambaye alikuwa miongoni mwetu. Tulikuwa twajua ukweli wake na hadhi yake. Tabia yake ilikuwa mfano bora na alikuwa miongoni mwa vizazi bora vya Waarabu. Sawa. Sasa sikiza kutoka hapa nilipofika sasa. Akatualika tumwabudu Mungu mmoja na akatukataza kuabudu sanamu. Akatusisitiza kusema kweli na kuwalinda walio dhaifu, which means walikuwa hawalindwi kabla ya siku hiyo. Maskini walikuwa hawalindwi kabla ya siku hiyo. Wanyenyekevu walikuwa hawana ulinzi kabla ya kuja Mtume. Wajane na yatima miongoni mwetu. Akatuamrisha kuonesha heshima kwa wanawake, walikuwa onekana hawaheshimiwi wanawake, na tusiwadharau. Tukamheshimu na kufuata mafunzo yake. Watu wengi nchini mwetu wakali washirikina na wakachukia kubadilika kwetu na kuingia kwenye imani hii mpya itwao Uislamu. Wakaanza kutudhalilisha na kututesa, kutuua. Na ili tuwe salama kutokana na njama zao, ndio tukashauriwa na huyo mtume wetu tuje kutafuta hifadhi huku kwenye ufalme wako. Mwisho wa nukuu. Sasa ukinisikiza kwa upeo wa juu juu hufahamu, lakini ikiwa utakuwa unayo hii kanda ukawa wairudisha kila mara hapa wanukuu haya maneno, walikuwa wapitia nini Maka, utaelewa kwa nini mtume alitaguliwa na Mungu kwa wewe, basi nenda kalinganie mambo yangu kule. Kwa sababu mpaka ateremshwe zile aya 5, alikuwa yeye kwa dhiki ya haya mambo alikuwa akiweza kukimbia mji akaenda akijifita Jabal Hira peke yake. Saa ingine akikaa mpaka mkewe akifanya wasiwasi Bi Khadija akimtafuta akampelekea chakula kule kule, lakini alikuwa yuamuelewa kwa nini yuko kule. Sasa ila yatima, maskini, wanawake hawana hadhi. Haya mambo yote mbona yamerudi sasa, Sheikh Ahmed? Kwani mtume alishindwa kuyaondoa? Hakuweza.
Si aliyeondoa. Sasa hivi maskini waheshimika, yatima waheshimika, wanawake wapao hadhi zao kama wanawake, wanyonge wanyenyekevu.
Hapana.
Wewe waona utapata kitu ukiwa mnyonge hapa? Sasa suala linalokuja kwa imekuwaje watu wakarudi pale pale alipokuwa mtume pamtukiza. Kwa hivyo lao iwaja kama leo mtume atafurahi na hali angalau za Waislamu vile wanavyoishi. Sasa ubaguzi waja wapi? Kwa nini turudi hapa? Na turudi hapa vipi? Kuna Uislamu miongoni mwetu, hata Wakristo Nasara, ndivyo Nabii Isa alayhi salam alivyokuwa. Hata Nasara, yatima, mnyonge, mwanamke, sio wanavyojidhalilisha kuvaa viguo vifupi kuingia kanisani, atafuta nini kule? Sasa Mungu pia wamvalia nguo hizi. Sisi watoto wetu atavaa kama jalbabu buibui, lakini limbane mpaka ionyeshe kiwiliwili chake kiko vipi, shepu. Mambo gani haya? Lao mtume akutokezea barabarani utaweza kumjibu hata kama hakupigi? Mwanangu, we mtoto wa kike, we Muislamu, utamjibu nini? Hivi mimi mtume wako ndio nimesema hivi uvae hivi, au kwa sababu unaambiwa nishakufa? Utamjibu nini sasa? Ndio jana alikuwa anazungumza kwenye mhadhara wangu wa jana wa usiku, na wauliza wale, yani kwa vile nyinyi wengi vijana, wewe waona kule akhera utakwenda nini, alafu kama yuko malaika mlangoni utampa ndonga, sio kama ile yo mambo vipi, alafu vipi uendapi? Naenda kwa mzee ndani. Wewe ona iko hivyo, sio? Kwa sababu mambo mengi mwangalia kisinema sinema nyinyi.
Kifilamu filamu.
Kwa hivyo wewe waona kwamba kule pia waingia, au kama malaika hataki usiniletee mimi, naingia mimi. Una hakika yeye kule ni hivyo. Sasa mimi nikupe mfano tu, jaribu tu uende kwa Mama Samia, lakini hukuingia geti unruka. Mama Samia yuamfika Mungu.
Hapana.
Sasa ruka geti yake tu au ukuta ile, alafu utajua kama hujui. Sasa kwa Mungu utakwenda ruka nini uingie, kwa sababu malaika akakuzuia mlangoni. Alafu siku hiyo kuna vituko huko nje huko, main gate huko. Wengine wanakuambia wanakula matumbo, wengine wanatoka na moto kwenye masikio au kuwaona ardhini. Siku hiyo pazia imefunguliwa sasa. Haya, angalia mlikuwa na viumbe gani ardhini. Ushaona mtu akinyenyekea, basi kama si motoni basi nitie, kama si peponi nitie motoni. Ushaona mtu akifanya hivyo? Na Mungu anamwambia hata huko sitaki, wewe ulikuwa mjinga sana ardhini, uli waste time sana wewe. Uliona miaka 80 ni mengi eh? Mimi kwangu miaka 50,000 nimekuambia ni masaa 24.
4.
Miaka 50,000 kwako, 50,000 ni masaa 20, ni siku moja kwangu. Wewe miaka 80 yako ulikuwa ni nukta ngapi au dakika ngapi? Hebu zigawanye kwenye miaka 50,000, tia miaka 80 uangalie ni dakika ngapi. Wewe maisha yako ni baina ya adhan na ikama. Naona ardhini saa mnaadhini inachukua dakika ngapi wewe kukimu swala? 2, 3. Ndio naona ukizaliwa kunaadhiniwa lakini hakuswaliwi, na ukifa kunaswaliwa lakini huadhiniwi. Huo ndio muda wewe umeishi ardhini. Sasa ubaguzi unakuja kwa sababu ya upumbavu. Upumbavu si kwa maana ya tusi, kwa sababu mumepumbaa. Mnapumbaa vipi? Kwa sababu mumepumbazwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ukipumbazwa unapumbazika, ukipumbazika unapumbaa, Ukipumbaa tukuiteje Sheikh Hemedi Lubumba?
Mm.
Sasa ukiitwa mpumbavu sikasirike, hujatusiwa, hujatukanwa bana.
Mm.
Ni hadhi yako, umepumbaa wewe. Sasa tukuiteje? Umepumbaa kwa nini? Kwa sababu umependa kufuata pumbazo la aidha ndio hiyo filamu, muziki, mambo fulani, mipira. Sasa wewe umepumbaa, huko hadhir.
Mm.
Mungu hayuko hadhir kwenye akili yako, moyo wako. Ndio unaona unaweza mbagua huyu, ndio nakwambia huyu wewe unamuona, huwezi kumpenda. Mimi Mungu usoniona wewe unanipenda vipi? Na mimi nimekuwekea huyu kama mtihani, umefeli. Umpendi, sijui sura yake mbaya, sijui hajui kuvaa, sijui mambo gani sasa.
Mm.
Kwa hivyo hii ni mada ambayo inatokana na watu kutoelewa madhumuni na malengo ya dini.
Ndio.
Ndio nikakwambia inna dina inda Allah alislam, hakika mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii yeye Mwenyezi Mungu.
Alislam.
Lakini mmerahisisha kwa hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, unaona ushajieleza.
Islam. Mm.
Hakika mwenendo wa maisha uliokamilika ndio neno dini maana yake kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kumtii, ndio neno Islam, silmu kafa. Wala tattabi khutuwat shaitan innahu lakum aduwwun mubin.
Shetani.
Ukishakuwa ukata shauri kuingia Uislamu wote, hatua za ushetani usifuate. Ndio hizo sasa kupumbazwa nini?
Mm.
Sababu huyu wazi wazi ni adui mkubwa, na nakwambia hakuna kiumbe ana ilmu kama shetani. Ndio naona alipoasi anapaa amri na Mwenyezi Mungu, msujudie wewe, ala wewe huyu no too much sasa. Atoka hapa basi. Na sawa, natoka. Vipi Sheikh Ahmed, hebu fikiria yeye. Mungu si mzazi wala ni Mungu muumba. Unajibizana naye. Wewe umejikita kiasi gani, unajiamini kiasi gani? Alafu unakwenda unakumbuka, no, la, wajua nafanya ujinga, sikumwambia nipe nguvu, unarudi. Kama kweli unaamini wewe waweza kweli, mimi siwezi nipe nguvu. Baadaye chukua na nguvu hizo anaenda. Lakini nakwambia kitu kimoja usisahau. Atakayekuwa wanaamini mimi kweli huwezi kumghilibu akili yake. Nenda, toka hapa. Sasa kiumbe huyo acheza naye. Huyu kiumbe shetani na elimu alionayo mpaka aweza kujibizana na Mungu ufidhuli. Wewe wacheza naye waona wewe wamweza.
Mm.
Kama hukupata nguvu na radhi ya Mwenyezi Mungu wamweza shetani kweli?
Sasa. Mzee Stambuli, Bosnia na Yugoslavia kilitokea nini?
Ni fitna. Ni fitna
Mm.
baina ya jamii. Hata huku kwetu ziko hizo za kubaguana, na ziko mpaka kwenye misikiti, makanisa.
Mm-hmm.
Aliyeko anaweza kutaja kabila fulani kwa watu hawa bana wanzidi, na pengine waweza kuwa watu wenyewe wamo hapo hapo alipofanya nyumba yake ya ibada, lakini anajisahau saa nyingine. Kwetu yanatokea watu pwani huko, wale wakitaka kuzungumza kuhusu watu wa bara wanaweza kuwa wamejaa pale msikitini, naye akawaponda tu mijitu ya bara tena, yana anawapa kwa kuwatweza hadhi, kuwataja kwake. Mijitu ya bara anakuja anatuharibia maisha yetu bana, wao kila kitu ni wao tu, waende kwao bana. Na mpaka unaona mtu anainama kwa sababu yeye ni mbara na yuko msikitini, lakini huyu hajikisi. Ndio nikakwambia mimbar na kibla mahali pakubwa. Watu wengine ukiwaambia bana Sheikh, kama upawezi teremka, anakasirika, hajui kama wewe unamsaidia yeye, anaona wewe hupendi kwa sababu yeye yuko pale.
Mm.
No, hapo si mchezo, hapo ni mahali pa Mtume. Kama upawezi wewe teremka.
Ni pazito hapo, patakudhuru hata kama si leo. Mimbar na kibla hapana kucheza nayo. Sipande pande pale kwa sababu wajua Kiarabu, wajua hadithi, wajua aya. Si mahali pa mchezo huo.
Wajua nahau na sarf.
Hakuna mambo hayo. Pale pataka imani ya dini kweli.
Mm.
Na mambo kama hayo ya kutaja watu kikabila hayatatokea kwako kama kweli wewe wajua dini.
Mm.
Ndio nikakwambia yeye Mtume hakuleta ukabila, alikuwa anaweza kuleta ukabila baina ya Makureshi na wasio Makureshi. Hakuna dalili kama alileta.
Mm.
Lakini watu wengi kwa sababu haisisitizwi hiyo, watu wengi hawajui kwamba naam, kweli wajua Mtume hakuleta ukabila. Na unaona akasisitiza kabla hajaondoka kwamba hakuna ubora wa huyu juu ya huyu wala wa huyu, yani kwa kabila wala kwa rangi, ndio mweupe juu ya mweusi wala mweusi.
Mm. Ndio mweupe.
Aliye bora baina yenu ni yule ambaye anamtii Mungu na amejisalimisha kwake, na yuko conscious, yuko hadhir, ajua Mungu yuko hadhir kila wakati katika maisha yake. Hii mambo sijui Juma Alhamisi ateremka wingu wa mbili wa pili, mwenyewe asema wakikuuliza hao waambie niko karibu kuliko mshipa wao maisha.
Mm.
Sasa hii mawingu teremka toka wapi? Qur'ani wakikuuliza hao waambie niko karibu yao kuliko mshipa wa maisha. Jugular vein ni hii hapa kushoto hapa. Sasa Jumatatu huwa hayuko hapa mpaka Alhamisi ndio ateremka tena haji huku kama wingu fulani hivi. Mambo mengine yanatatiza sana Sheikh Lumumba kwa sababu watu hawapendi kusoma.
Mm.
Na akikusikia ukisema, kwa sababu yeye amejikita kwenye fikra hiyo potofu, yeye anaona unakufuru wewe, mpaka umuoneshe aya hii hapa, soma hizo, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi. Sasa hao makundi mbele na nyuma, makundi ya nini sasa? Malaika hao. Sasa wewe mbona unaambia mmoja kushoto mmoja kulia? Mungu asema makundi mbele na nyuma. Sasa tumsikize yupi, wewe au Mungu? Lakini aya hizi watu wanaziruka. Kwa hivyo lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amri llah. Twende inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii wa idha arada Allahu biqaumin su'an, watana nayo sizungumze. Sasa hii lakini ni aya moja shekhe. Sasa wewe wanifanya mimi natagua katikati tu, juu na chini siguse. Waogopa nini sasa? Kwa sababu ubaguzi hauingii kwenye aya hii. Au malaika waandika kama huyu mbaguzi sana, wambagua fulani. Ndio hiyo makundi mbele na nyuma wanaokulinda na kuyadhibiti unayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio alafu inakuja kwa hakika Mwenyezi Mungu halioko ageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wageuze wao wenyewe yaliyomo nafsini mwao. Na anapowatakia adhabu kaumu yoyote hawana kinga hiyo kaumu, wala hawapati msaada mpaka atakaye Mungu. Ndio aya moja hiyo.
Mm.
Sasa ikiwa waijua hii aya, Sheikh Ahmed Lumumba, utabagua vipi mwenzio? Mdogo kubagua mkubwa, mkubwa kubagua, kwa sababu pengine wewe unacho yeye hana. We mkubwa lakini huna. Sasa wadogo wakuona kama kwa basi tu ajaliwa kuzaliwa mbele tu, lakini nini mimi huyu awe mkubwa wangu, iwe vile itakuwa, mimi siwezi kumheshimu.
Mm.
Au mdogo ana mkubwa, wewe nini wewe, kwenda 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 huko. Haiwezekani, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga na yeye ndio mpangaji bora, na yeye ndio muweza, ndio muombwa na ndio mkwasi na mtendaji. Sasa vipi wewe uona hawezi kukubwaga wewe akaweka huyu hapo, huyu unamdharau? Na Mungu huwa hana pupa, anakupeleka vile unavyotaka, lakini saa akikushika vizuri utajua kama leo mambo mabaya.
Mm. Unavyotaka. Mm. Mzee Stambuli, kuna swali nataka nikuulize katika mlolongo wako, nini tunajifunza kuhusiana na Israeli na Palestina?
Na hili swali lazima nikiri, nimeagizwa. Kuna mtu kaniagiza sasa, bana, naomba ili nipate ufafanuzi kutoka kwa Mzee Stambuli, najua anaweza akatusaidia sana, amekuwa na uzoefu wa mambo haya.
Ndio.
Mwaka 2000 kwa imani za kidini za upande wa wenzetu wa Kristo, kulikuwa kunasema kama ndio mwisho wa ulimwengu, na yakatokea yale yalitokea, watu waliingizwa ndani ya kanisa wakapigwa moto, nadhani ni Uganda, na watu wakakubali kuingizwa na wakapigwa, wakafungiwa, wakapigwa moto. Mheshimiwa yule nadhani alikimbia yeye, hakubaki kanisani. Lakini mwaka huu tena tumeona yale yaliyotokea Kenya, wale watu ambao wamekutwa wamezikwa kwa makundi kwa makundi. Nini chanzo na tatizo liko wapi hasa kama jamii?
Kuna mafunzo ambayo bado tunakwenda kwenye itikadi kali. Sababu miongoni mwa watu pale kuna kwa mfano mtoto mmoja wa kike alikuwa na mtoto mmoja, lakini alikuwa air hostess yeye.
Alikuwa
Air hostess anafanya kazi kwenye ndege hizi.
okay, mhudumu wa ndege,
Kawacha kazi, alafu kauza nyumba alikuwa kajenga na kila kitu alichokuwa nacho, pesa akaenda akampa yule kasisi, na kenda yeye na mwanawe. Kuna ripoti ya bunge ambayo mimi ninayo kuhusu yale matukio ya Shakahola inaitwa.
ndio shapata, yanaitwa Shakahola.
Lakini sasa hivi kuna watu ambao walisalimika kwenye visa vile wakatoka, wanaanza kuongea sasa vile watu walivyokuwa wakiuliwa.
Okay.
Kwa hivyo narudia tena, ni itikadi kali. Sema uzuri si za Kiislamu sasa.
Na ndio maana nitaka kuja kukuuliza kwamba sisi Waislamu tunajifunza nini?
Sasa ndio nakwambia ni itikadi kali. Ndio hiyo nakwambia ni ukaidi, kakaidi yule sasa amri ya Yesu. Amekuwa mjuzi kuliko Yesu, lakini anatumia jina la Yesu.
Anakuwa mjuzi?
Sasa kuliko Yesu, lakini anatumia jina la Yesu. Yani baada ya kusema yote anakwambia kwa jina la Yesu.
Please.
Sasa kama ni kwa jina la Yesu, lazima utupe vigezo vya yeye Yesu kafanya nini kama hivi wewe. Sababu kuna watu kwa vifaa butu walipigwa mpaka kafariki. Yaani haikuwa mtu amekufa tu kwa kufunga au nini. Kuna wengine wamepatikana hawana hata viungo maalum, viungo kwenye mwili vimetolewa. Kwa hivyo iko shaka sasa pana sana ya kwa je, ilikuwa ni biashara ile nini ya viungo. Alafu kuna watu wametajika pia ambao hawako pale, wako sehemu za bara, lakini wana uhusiano wa karibu sana na wale wa pale wahusika. Kisha kuna angle nyingine, mlengo mwingine wa kuangalia huyo mtu sema ana eka 800 amejenga hapa over State House ile alivyo, barabara, taa, nini kwenye eneo
Heka
800.
800.
Kanisa lake yani kama vile unavyoona wale makanisa ya maevangelist wale Marekani nini, kama hivyo ndio kanisa lake. Sasa tuanze kutoka kwenye county commissioner wa Malindi au wa Kilifi, gavana, wajumbe wawakilishi kwenye bunge la kaunti ya Kilifi, wanaharakati, mashirika yasiyo ya kiserikali, kuna mabalozi kule na wazee wa nyumba kumi. Yaani hao wote kwa muda huyu bwana amejenga zaidi ya miaka 10, hakuna mtu alikuwa anajua. Serikali, ujasusi, vitengo vyote, yani hamkujua.
Usalama ndani.
Halikutia shaka hili jambo. Sababu huyo haiwezi kuwa hata anajenga kwa siri, lazima kuna vifaa vinakuja huku, matrakta yanakata, yanachimba, mbona hakuna habari za huyu bwana? Sasa nikikwambia itikadi kali ni kwamba kuna watu wanakwenda mpaka wanafika kwenye devil worship.
Na devil worshiping, unajua ile kuabudu kwa mashetani inabidi utoe kafara watu. Sasa hawataki kuyazungumza hivyo kwa sababu wananasibiana na baadhi ya wakubwa fulani wa kisiasa na wa serikali, hao wana urafiki. Kuna picha zimetokeza mpaka baadhi yao wamekaa State House kwenye sherehe fulani. Lakini haya Sheikh Ahmed Lubumba ni mambo ambayo ndio nakwambia, tofauti ninavyoangalia mimi ni kwamba napenda sana kutafiti, kupata ushahidi ambao lao unautoa hauwezi kuruka mtu yoyote, kuliko kuwa unayadandia, unayarukia kwa sababu yamekaa kwenye vyombo vya habari, unaona hii lazima mimi ni score, nitazungumza kuhusu hii.
Unarukia.
Na ndio watu wengi wana ujinga huu, alafu anaingia shimoni na anashangaa kwa sababu amefuata mwandishi wa habari ambaye hamjui uelevu wake, uzoefu wake kuhusu mambo haya, kuripoti na uandishi huu. Alipoandika yule kwa hamasa zake na kwa mwangalio wake na tathmini yake, huyu ulimwafiki akajua, kwa sababu yeye anataka kuvirukia asko, afunge goli la ziada, aliyarukia haya mambo, hii serikali inahusika, alafu serikali inakufuata kwa afwan, pole sana brother, kidogo tu nataka kuuliza maswali. Sasa ukija ukichua huku unakutana na watu ambao wamebobea kwenye kuuliza, amekupeleka deep ndani na huku umejitayarisha ajibu maswali, yakikushinda huyu atakutia ndani kwa muda, huku akiendeleza uchunguzi. Watakwenda kwako, watavunja nyumba, watapekua, watashika vitu ambavyo ulikuwa ukufikiria vitakuja shikwa siku moja, utawekewa, alafu watasema wewe ni nani. Kama vile wewe ulivyotaka kusingizia wale, sasa yamekugeukia wewe, ajitetee. Hawa watakupoteza miaka 25, ukitoka utakuwa wewe mwenyewe umetulia, hata kwako upatambui tena, kumegeuka. Bibi alifariki, watoto hawako, mmoja yuko Tanzania, mmoja kasafiri, hawajui watu yuko wapi. Hayo ndio maisha sasa yanavyokwenda kwa sababu ya ghadhabu. Narudia neno ghadhabu, frustration. Unapenda kuzungumza kwa hasira, lakini katika kuzungumza kwako juu ya kuwa hujui ulimwengu unakwendaje, unapenda kupiga kifua. Na ndio haya nakwambia, ukiwa umealikwa IBN TV Africa, ukipata fursa kuzungumza, wewe unaona mashehe wote Tanzania wapumbavu, makasisi wote wajinga, wataalamu, maprofesa wote, hakuna ajuae kama wewe. Wakuwa ujasusi, serikali yenyewe, baraza la mawaziri, wewe hujui kama mahakama, bunge lote la Tanzania, wewe hujui kama linaweza kaa likakuangalia likakutathmini. Hapa kwenye hii studio wewe sasa imekuwa ni kama ndio ulimwengu wako, hata ufikiri kwamba nje watu wataniangalia, wananiangalia vipi.
Wataniangalia.
Kwa hivyo hupimi unasema nini, huchuji unasema nini, unasema unavyotaka tu, ndio suala. Lakini tumeambiwa kwamba haki na kweli isemwe. Very good, hiyo ni kweli, lakini ina wakati wa kuisema, iko wa kumwambia, sio yoyote tu, na namna ya kuisema. Vitu vitatu. Kweli inasemwa, lakini iko wakati wake wa kuisema, iko mtu wa kumwambia, na iko namna ya kumwambia yule mtu. Usemi vyovyote tu kwa sababu unajua kweli au haki. Ndio hivyo vipimo na vichujio mezani, alafu na kichujio, unachuja, unasema nini, vipi, unamwambia nani. Sasa fursa kama unapata, unahamasisha watu, unawakoroga watu, unajisemea maneno, hutoi ushahidi, kwa sababu kama wewe unajisikia wewe pia ni mtume.
Na ndo imekuwa ndo kasumba kwenye mitandao ya kijamii. Mtu kwa sababu ana simu yake mkononi, anaandika tu ujumbe, anatupa, anatukana viongozi, anatukana serikali, anakashifu watu bila kujua.
Simu unajipiga tu.
Yaani mradi tu kasikia tukio limetokea, basi yeye kesha hukumu kishamaliza.
Ndio nakwambia sasa, journalism, uandishi wa habari una misingi yake, na hata huo uhuru kwenye Bill of Rights, ile haki za binadamu kwenye katiba ya nchi yoyote, kuna hiyo freedom of speech, freedom of expression, freedom of association na kadhalika. Kuna neno halimo mule, kama unajua Kiingereza, kuna neno litafute, absolute Kama halimo huo uhuru wote umepewa una mipaka, usiruke mpaka. Ukiruka utajua ujue, utajua kama kuna watu wako kwenye mamlaka. Kama ingekuwa ni absolute freedom of speech, sasa unaweza mtukania mtu hata babake na mamake. Absolute freedom of expression, ungeweza kutembea hata uchi mbele ya yoyote, hata ndani ya kanisa unaweza ingia uchi na hakuna lolote, hakuna mtu anaruhusiwa, kwa sababu akiruka ataambiwa kuna absolute freedom of expression.
Kuguza.
Huyu anajiexpress, anasikia kuwa uchi. Lakini madamu ile neno absolute halimo, basi huu uhuru una mipaka. Absolute freedom of speech, unaweza mtukana Mungu, unaweza mtukana yoyote. Sasa lakini kama hakuna neno absolute, ukitukana Mungu kuna mtu atakwambia huyu anaweza sema no, ana haki yake ni, lakini huyu anaweza sema no, hana haki hiyo. Mimi Mungu wangu ukinitukania mimi hata roho yako nitakutoa. Sababu si absolute freedom. Na pili, ujue hii freedom of religion. Sasa usione ni Ukristo na Uislamu na Uyahudi, kuna dini nyingi sasa hawa wanaabudu shetani na wanasema kabisa. Kwa hivyo hawa wana uhuru kama wako, madamu na hii inatambulika ni dini na serikali itaisajili kwa sababu ni secular government, si religious government, democratic government. Democracy inajaribu kuleta uhuru, kunyumbua haki kwa kila mtu. Ndio sasa yatakuja mambo ya LGBTQ, ni hamwezi kuwabagua. Ndio siku zile tunazungumza mambo yale ya globalization, nikakwambia kama mnataka kweli ni mkae kama mawe ya Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni maji. Kwa hivyo kama hayana mawe yanapita, huwezi yasikia hata mlio. Lakini kukiwa na mawe ndio utasikia. Sasa nyinyi muwe mawe yake, ndio yeye ataweza kusema no, hili jambo hapa halikubaliki, kwa sababu si mimi raia wangu. Lakini raia mnakubali, yeye atapinga vipi sasa? Mnataka freedom of choice, mnachagua uhuru wa kuchagua, tunataka nini? Tamaduni sasa unawatoka, unakuja utamaduni wa kimagharibi, maadili ya kimagharibi, na mnaingia, sababu hakuna taasisi za kuwaelimisha kuhusu tofauti ya utamaduni, maadili na dasturi zenu na hizi zinazokuja. Ndio nakwambia unakuja kanisani na kiguo kifupi, alafu saa yote unavutavuta tu. Unavuta nini sasa? Na kwani ukivaa ukujua hichi ni kifupi? Sasa umekaa mstari wa mbele, pasta ndio huyu, sasa unaanza kujifunika, unaivuta ije kwenye magoti. Na kila ukivuta inarudi, kila ukivuta inarudi. Sasa wewe ukujua unakuja kanisani. Kwa hivyo Sheikh Lubumba, mambo haya ni mambo makubwa na yameingia kwa kiwango kikubwa sana katika jamii, na ipo kazi sana kuleta usawa wa kifikra
Fika.
ili hili jambo lijadiliwe kwenye upeo unaofaa, na halitaki wenda azimu kulijadili. Nataka watu ambao wana maarifa, wana hikma, wana elimu kwayo, wana elimu kwalo hilo jambo, wana elimu yake, wanajua wakizungumza wanaweka kwa mizani gani na vichujio gani, na wafikie suluhisho la kudumu ili lisiweze kuingia na siweze kuathiri jamii kwa ujumla. Naam.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni wasa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii. Nipo hapa na Mzee Stambuli katika makala yetu ya 14, tukiendelea kutizama mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa unaendelea kujifunza pamoja nami hapa kupitia mwalimu wetu Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, mwaka 94 kama nitakuwa sijakosea, mauaji ya kimbari Rwanda yamekuwa ni moja ya doa ambalo lina hasa sisi wakazi wa Afrika Mashariki, ni moja ya doa ambalo lilitokea kwa watu kuuana kwa sababu ya ukabila, japokuwa vile vile inatajwa kwamba dini zilihusika, ubaguzi wa kidini ulihusika vile vile. Sijui unaweza kulizungumzaje hasa hii na hasa tunapote.
Bado ni mambo ya kijasusi, lakini sitataka kwenda ndani sana muda mfupi.
Ndio.
Lakini dini Huwezi jumlisha, kwa sababu dini moja iliyocheza dori kubwa na ikapata heshima ni dini ya Kiislamu.
Mm. Ndio.
Waislamu waliwahifadhi wale waliokuwa wanapigana baina ya kabila zote mbili. Ni kama kabila zaidi ni mbili, mbili tatu hivi, lakini mbili ndio kubwa, ni Tutsi na Hutu, Wahutu na Watutsi.
Mm. Mm.
Lakini Rwanda na Burundi ni kama wamebadilishana, ni kama Watanzania wachache wanatawala Kenya na Wakenya wachache wanatawala Tanzania wengi.
Mm.
Ndio Rwanda, wale Watutsi Rwanda yani walikuwa ni wengi, unanifahamu?
Lakini walikuwa wanatawaliwa na Wahutu wachache, na Burundi Wahutu wengi wanatawaliwa na Watusi wachache.
Na kule Burundi vile vile. Sasa ni hivyo kina Jean Baptiste Bagaza, Michel Micombero, kutoka kwa Rwagasore kule nyuma, mfalume huyo.
Mm.
Kwa hivyo ni historia ndefu, lakini ilihusika sana na uchochezi wa makundi ya kijasusi wa nchi zile zile za Ulaya zilichochea, lakini nakwambia Waislamu waonesha mfano mmoja wa kuigwa, sababu walipokuwa wanauana, lakini wakipatana na Muislamu, Muislamu anawahifadhi.
Mm.
Naona na ile pia sasa ni kitu ambacho kihistoria kinataka kupata watu wakieleze, lakini hakuna anayejitolea kufanya utafiti wa kina kuwatafuta Waislamu wa Rwanda wale walihusika na kuwahifadhi hao walikuwa wanauana baina ya Tutsi na Wahutu.
Mm. Mm.
Yaani ilikuwa kama wewe ni Muislamu Mtutsi, hata akija Mhutu ambaye si Muislamu unamhifadhi, na Mhutu Muislamu akija Mtutsi si Muislamu anamhifadhi, mpaka wenyewe wanashtuka, yani oe, vipi au ananitegesha, ndio mtego nimeingia huu, mpaka vinatulia, ndio wanajua no, sasa wacha niseme ile kweli.
Mm.
Mi huyu hata alikuwa simjui, huyu ni Mhutu, mi ni Mtutsi, lakini aliponiona nakimbia, akaniambia njoo, akanihifadhi mimi na mume wangu na mke wangu na watoto wangu. Naona na huku pia ni hivi, huyu ni Mhutu, lakini aliponiona alijua mimi ni Mtutsi, lakini akaniambia ingia hapa, nikaingia. Nilipomuuliza bwana, akaniambia sisi Uislamu hauturuhusu bwana kufanya mambo haya, kwa hivyo wewe kaa, jifeel kama nyumbani, kama uko kwako. Mpaka vitu vilipotulia vita, ndio sasa mimi najieleza. Kwa hivyo havikuwa vita vya dini. Vya dini ingekuwa ni yoyote, dini yoyote watu wauana, lakini dini ya Kiislamu ilijitokeza ikasimama kama ndio dini bora kutokana na matendo ya Waislamu Watutsi na Wahutu.
Mm.
Ilikuwa ni mfano mmoja mzuri sana Rwanda, na hakika hata Paul Kagame na wenzio hata na nchi jirani Burundi wanajua kwamba naam, hapa Waislamu wametufunza kitu. Lakini sasa Waislamu wenyewe hawajafanya ari na mori kutaka kuandika ile tarikhi ile ikae kwenye mabongo ya watu na akili za watu, Waislamu na wasio Waislamu wajue no, ngoja sisi sana huwa tuwaona hawa kama wakaidi nini, magaidi. Ndio walicheza dori hii Rwanda watu walipokuwa wanauana. Kwa nini haiandikwi? Au pengine kama imeandikwa mimi sijaona.
Mm.
Ilikuwa ifanywe documentary. Hata IBN TV si fikra mbaya, mwende kule muulize.
Mm.
Muulize na wale ambao walihusika kwenye kuhifadhiwa, wajieleze. Muje muoneshe Watanzania iwe funzo na wengine wote wanaoangalia IBN TV popote ulimwenguni. Muhimu sana. Muhimu, muhimu sana ili watu wajue Uislamu uko vipi.
Mm. Na nimekuuliza hili kwa sababu nilitaka tu kujaribu kuweka taswira ya Uislamu kuhusiana na ubaguzi, kwamba Uislamu unatizama nini kuhusiana na dhana ya ubaguzi.
Naam, Uislamu haukubali kubagua. Ndio nakwambia kwa kuhusu haki, hata kama mtu wamchukia, hakikisha unamtendea haki.
Mm. Mm.
Uislamu unasisitiza humpendi huyu, sasa tafuta mtu unayemweza, mpe haki yake yule, mwambie Sheikh Lubumba ampelekee yule, asimwambie kama mimi nimemletea, ni haki yake.
Mm.
Wewe mpe ruhusa hata Sheikh Lubumba kusema yeye ndio ametoa, lakini hakikisha haki yake imemfikia. Huu ndio Uislamu.
Na tumezungumza hata kwenye conventional war, vita rasmi, Waislamu na wasio Waislamu, pana amri ya kwamba nyumba zao za ibada msivunje, wakuu wao wa dini msiwadhalilishe, bali muwahudumie bora zaidi kuliko wanavyohudumiwa kwao.
Ndio. Lishe.
Wanawake msiwaue, watoto, miti na wanyama. Sasa Uislamu uko waziwazi, sisi tu hatuutendi kazi, hatuuelezi kama ipasavyo. Ndio shida iliyopo. Shida haiko nje, iko ndani. Uislamu haina ubaguzi. Sinakwambia Mtume asema hakuna ubora wa mweupe juu ya mweusi wala mweusi juu ya mweupe, maskini na tajiri, tajiri na maskini. Ubora wako wewe ni kwenye radhi ya Mwenyezi Mungu unaipata. Ukipata radhi ya Mwenyezi Mungu basi wewe ndiye bora, si rangi yako ya ngozi, si kabila yako, si umetoka wapi, si urefu wako, si ufupi, si upana, si wembamba. Ni radhi ya Mwenyezi Mungu unapata. Mungu yuko radhi na wewe. Hiyo ndio inakuwa kigezo, ndio kipimo cha ubora wako, na hakitaki kuelezwa.
Kipimo.
Utaonekana tu mng'aro wako, unawiri wako katika maisha, ukizungumza, ukitembea. Si kitu ati utakifanyia practice, kwa maana ya kwamba utakuwa ukitembea watembea namna fulani hivi, au kuvaa lazima uvae. Na unaweza kuwa umevaa nguo zimeraruka, lakini wewe ni bora kuliko Stambuli na kanzu yake nzuri na makoti. Na wewe ni mbora, miguu na udongo nini, lakini wewe bora kwa sababu Mungu yuko radhi na wewe. Huyo na magari yake na pesa zake, inaweza kuwa Mungu amempa amana, hajui hata kuitumia ile amana, sababu kikiwa kingi kikipita kiasi si chako, ni amana ya wengine, huwajibiki. Haya ndio mafunzo ya dini ya Kiislamu, lakini inasikitisha kwamba wengi hawayatambui, wanakwenda kinyume na vile matakwa ya Uislamu yanavyotaka na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Asante sana Mzee Stambuli. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tumefika tamati na mwisho wa kipindi chetu cha Uislamu na Jamii kwa siku ya leo. Katika makala yetu ya 14 nilikuwa hapa na Mzee Stambuli katika kutizama mzozo wa Israel na Palestina, tunajifunza nini, na tumepitia masuala ya kutizama sera ya Uislamu kuhusiana na ubaguzi, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao hatuwabagui wengine kwa rangi zao wala kwa hali zao wala kwa dini zao.
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Sisi sote tunatokana na Adam na Adam anatokana na udongo, na hivyo aliyekuwa bora zaidi yetu ni yule tu ambaye aliye karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko wengine. Jina langu ni Hemed Lubumba na kutakia siku nyingine njema kabisa, na endelea kutazama IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Kwaheri.